Very well, we shall be looking for the highlights a little bit later, but now let's go straight to our top story, and it is on a sad note where tragedy struck in Gituamba, Gitaru, Kabete constituency after a fire engulfed rental houses, killing three children, a 6-year-old, a 4-year-old, and a 3-month-old baby girl. Neighbors who responded to the fire said the children were alone when the fire broke out as their parents were away. The older children were found near the door, seemingly attempting to escape, while the infant was burnt beyond recognition in the bedroom. Kabete OCPD Anthony Mbogo confirmed the incident, stating that the children's bodies have been moved to Thogoto morgue as investigations into the cause of the fire commence.
Miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua saa hii na kupeleka makafasi ambako watalazwa huko tukigojea mipangilio ya mazishi. Ningependa kuomba wazazi zaidi, wale wanafanya kazi wakiwa wanabadilishana, waache hii muundo ambao wamezoea kwamba wanawaacha watoto wachanga kwa nyumba na wanafungia, kwa sababu kama hii nyumba ingekuwa imefunguliwa kwa nje, tungeweza angalau kuokoa hata angalau mtoto mmoja.
Watoto walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imechangia sana, kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango, wanajaribu kutoka, lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawazidi kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia.
Indeed, we pray for the souls of the departed now.